Po jina hilo ngome nyingine sina, la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome karashandaria busakata. Jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina. Bwana asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 30. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Nywele ambayo umeibeba kwa kichwa chako wewe, kichwani mwako yani. Can you imagine how wonderful is this God? Ni jinsi gani wa ajabu ati hata nywele za kichwa changu amezihesabu. Sikiliza mstari wa 30. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Yaani pamoja na kwamba hiyo kichwa ni ya kwako na hizo nywele zako unasuka, sijui unanyoa, sijui unafanya nini, bado Kristo Yesu amezihesabu. Namba 31 anakutia moyo, anasema msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Bora ninyi kuliko mashomoro. You are a wonderful maid. Wacha kujikatia tamaa. Watu wengi wamejikatia tamaa hata wamejiua. Watu wengi wamejikatia tamaa hata karabashakata wameacha ibada. Watu wengi wamejikatia tamaa hata hawaombi tena. Watu wengi wamejikatia tamaa hata wameachana na ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa uko utakatifu ndani yako, anasema yafaa sana mwenye haki kumtafuta Mungu kwa bidii. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Anazijua hesabu za kichwa chako. Ikiwa mtu anazijua hesabu za kichwa chako, mtu huyu ni wa namna gani? Yeremia 29:11 anasema, kwa maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo mabaya. Do not lose hope. Don't. Rudia Yesu. Njoo kwa Yesu, kuna usalama. Njoo kwa Yesu ili upate kuandikwa kwenye kiganja cha mkono. Maandiko yanasema, na wote walionipokea nimewapa uwezo kuwa watoto wangu. Come to Jesus. Mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni sawa, shida hazitaisha hata ukimpokea. Maana Biblia inasema na kikombe nilichokinywea mtakinywea. Sasa ukae duniani uende jehanamu, uje kwa Yesu. Kukiwa na shida anakuambia na kuonyesha. Kwa maana amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo hata ukija huku, jaribu likija na kuonyesha njia ya kutokea. Lakini kule duniani watu watakwambia twende tukanywe pombe upoteze mawazo. Watu watakwambia vuta bangi. Watu watakwambia tuingie kwenye vikundi tofauti. Na usipoingia kwa ajili ya msongo wa mawazo utachanganyikiwa. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja. Mtu yeyote anayeweza kuhesabu kitu unachokibeba kila siku, can you imagine? Huyo mtu ni wa kushikilia sana.